Uchaguzi. Kuna ujumbe hapa ambao ni swali limetoka kwa Alphonse Kusaga. Yeye Alphonse Kusaga anauliza kwamba unamuona Mheshimiwa Lissu akishaini kwenye chama kipi cha siasa nje ya Chadema, kwamba akienda chama kipi unaona ataendelea kushaini kufanya vizuri ya chama cha Chadema. Hizo ni prediction. Hapo unakuwa ufanye ramli sasa kwa uwezo wake, ukitazama na sera zake, chama gani nje ya Chadema unahisi anaweza akafanya vizuri?
Mimi siwezi kupiga ramli, nasema mara ya mwisho, siwezi kupiga ramli kwamba ana nini, kwamba sasa hivi yuko Chadema, nani baada ya uchaguzi atatoka nini Chadema ende chama kingine. Sipigi ramli. Mimi nafuata kauli yake aliyosema atabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Ndio kauli yake ya mwisho nayo nini ninayobakia nayo, pamoja na kwamba mimi siwezi kumfungia nini haki yake.
Unayobakia nayo.
Kama atataka kutoka atatoka, kama atataka kutoka atatoka. Na ndio maana ana nini, kwani lazima awe kwenye siasa?
Ana fit
Hapana, si anaweza kubakia kuwa nini, kuwa mwanasheria afanye kazi zingine za nini
za sheria. Hauoni ana
Kwani zamani si alikuwa anafanya kazi zingine tu na alifanya nini unavyosema alishine.
Na alishaini tu.
Kwa hiyo kama nyota ipo ipo tu, haiwezi kuzimika kwa sababu kwenye Chadema wamefanya nini? Wamefunga mlango.
Anafunga mlango. Anaweza kufiti kwenye mifumo ya CCM, Chama cha Mapinduzi.
Sidhani, yani to be fair, sidhani.
Ni ngumu kukaa kwenye hiyo mifumo.
Unaelewa? Kwa CCM ndugu yangu mimi sidhani.
Kwa nini? Kwa nini Mheshimiwa Lissu afiti kwenye CCM?
Wako tofauti. Unajua kama huyu bwana mwanzoni alikuwa CCM.
Mheshimiwa Lissu.
Nani huko nyuma alivyokuwa shuleni ilikuwa ili aweze kuteuliwa kwenda chuo kikuu ilikuwa ni lazima uwe mwanachama wa CCM. Ndio unapata tiketi ya nini ya kuingia nini chuo kikuu.
Yep. Chuoni.
Ulikuwa nani, sifa ya kwanza ilikuwa ni wanachama wako wa nini
Wa tano, Chama cha Mapinduzi.
CCM.
Kipindi hicho CCM imeanza miaka 1100.
CCM, 90 na kitu nadhani.
Okay.
Nadhani 91 90 na ngapi. Kwanza kadi ya kijani.
Kwa hiyo kaimba yena yena sana.
Alafu baada hapo ndio wanaangalia vyeti vyako vya nini vya shule kwamba una nini unahitimu, unafaa kuchukua kozi ya sheria au namna gani. Vyeti vimekuja baadaye. Kwanza nini? Kwanza wanachama wako. Kama na mimi hivyo hivyo nilivyoingia chuo kikuu mara ya kwanza mwaka 79. Nyaraka muhimu ambazo nilienda nazo ni kadi yangu ya nini ya CCM.
CCM, yeah.
Alafu baadaye wakaangalia nimefaulu namna gani kwenye hayo masomo ambayo nilikuwa ninaombea, niruhusiwe nisomee sheria.
Okay.
Alafu baada ya kuingia nini chuoni, amemaliza masomo, alivyotoka nje ame nini, alitoka CCM akajiunga na NCCR Mageuzi kama anavyosema. Na baadaye akaenda TLP ya Mrema. Alafu baadaye akawa akajiunga na Chadema.
Na Chadema. Kwa hiyo hatua ile
Kwa hivyo kwamba
atarudi tena CCM.
mimi sijui.
Labda aanzishe chama kingine.
Sijui.
Ni rahisi kuanzisha chama kipya?
Sio rahisi, unahitaji ufuate hiyo sheria ya vyama vya kisiasa, uwe na wanachama, uombe usajili, uwe usajili wa muda, Alafu baada ya miezi 6 nadhani ndio unapata usajili wa nini, wa kudumu, ndio unafungua nini, unaanza shughuli za kisiasa kwa hicho chama.
Uliona comment moja alisema chama kikiwa kina mwenyekiti, yani chama kipya watu walikuwa wanakitengeneza kwenye mitandao ya kijamii, chama kipya kiwe kina mwenyekiti Lissu, kiwe kina Mwabukusi, wakawa wanapanga pale baadhi ya watu. Amewahi kuwa na ndoto yeye nje ya Chadema, nje ya vyama vilivyopo, kwamba siku moja aje kuwa mwanzilishi wa taasisi ya kisiasa kubwa yenye chama na wafuasi wake.
Mimi sijamuuliza na hatujawahi kuzungumzia jambo hilo ndugu yangu.
Okay.
Kwamba kwake yeye kuna maisha baada ya Chadema.
Chadema. Yeye maisha yake ni baada ya Chadema ni hapo hapo.
Si hajaniambia. Hapo hapo.
Atarudi kukunja ngumi ama kuwa kiongozi?
Piga ua, piga ua, piga ua. Piga ua, anabaki pale.
Piga huo atakuwa kiongozi ama
Atakuwa au kunja ngumi, unaelewa? Alivyokejeliwa.
Okay, sawa. Mheshimiwa Rucha
Anasema yeye ni mpambanaji
ni mpambanaji kamanda yule.
na ataendelea kufanya nini? Kupambana kwa ajili ya kuleta katiba mpya na demokrasia bora kwa nini akiwa ndani, isipokuwa kama atafukuzwa.
Sawa. Isipokuwa kama atafukuzwa.
Welcome to Kilifi.